Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo tunawaleteeni majina adhimu, majina makubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ukimuomba kwayo kwa majina hayo lazima utapata unachokitaka. Majina adhimu sana haya ambayo kwamba leo tunakwenda kuyazungumza na tunakwenda kuyaelekeza. Ndugu zangu, kwa wale ambao wanaifuatilia darasa zetu hizi mbalimbali katika chaneli yetu hii, tupo mara nyingi tunaleta adhkari na dua mbalimbali ili kuwataka watu waache shiriki warudi katika njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna baadhi ya watu wanategemea makaburi, wanategemea mapango, na kuna wengine wanategemea mpaka binadamu wenzao ndio waendeshe wao maisha yao. Lakini tunamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye amesema ud'uni astajib lakum, kwamba niombeni nitakupeni. Leo watu habari ya Mungu wameiacha, wana habari na wanadamu wenzao. Sasa leo tutakwenda kuelekeza majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni makubwa, na Mtume anasema majina haya kwa mtu mwenye kuomba kwayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima atampa mtu huyo mwenye kutumia majina hayo mawili. Na hapa kabla sijaingia katika hayo majina mawili, niwaombe wale ndugu zangu ambao wanapita katika chaneli yetu, wanaangalia darasa zetu lakini bado hawaja subscribe, basi wafanye hivyo kutoka hivi sasa ili waweze kupata faida kubwa sana ambayo kwamba inakuja mbele ya safari huko katika darasa zetu hizi mbalimbali. Na wale ambao wanaangalia darasa zetu, basi mbaya ukaacha comment yako ama ukalike, inakuwa ni vizuri kuona kwamba wangapi ambao wanapenda na kufurahia darasa kama hizi. Leo walillahi alhamdu tunakwenda kuangalia majina mawili ambayo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama utamuomba kwayo, Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho wewe unachomuomba. Midhali tu muombe kwa ikhlasi na umuombe hali ya kuwa umemtakasia yeye dua yako, na umuombe hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako pale ambapo unapoomba dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia na atakupa kile ambacho wewe umemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sasa tuingie katika majina haya ambayo leo tuyaeleze. Lakini kabla hatujaangalia katika haya majina, kuna jambo adhimu sana hapa nataka nikuelekeze. Majina haya yanapatikana katika sura tatu. Majina haya yanapatikana katika sura tatu. Ni vyema ukazifahamu hizo sura, alafu baadaye nikuelekeze hizo aya, alafu nikupe mlolongo sasa majina hayo utayatumiaje na utayafanyaje kuomba kwa majina hayo. Mwangalie yule jamaa ambaye alikuwa katika utawala wa Nabii Suleiman alayhi salam, pale alipoambia wale jamaa kwamba nani anaweza kuniletea kiti cha enzi cha yule mwanamke Balqis. Kuna jamaa mmoja ifrit wa kijinji, ifrit mmoja akasema mimi nina uwezo wa kukuletea kabla hujakaa na kunyanyuka katika kiti chako. Lakini akasema ule mwenye elimu ya kitabu mwanadamu akasema mimi ninaweza nikakuletea kabla hujapepesa kope ya jicho lako, basi tayari nishakuletea tayari. Unajua alitumia dua gani? Walisema neno gani Sheikh? Ndio hii dua ambayo kwamba leo nakwenda kuelekeza majina haya ambayo kwamba leo nakwenda kuelekeza. Nabii Yunus alayhi salam alimezwa na samaki. Alimezwa na samaki. Kauli ambayo watu wengi tunaielewa, ama dua ambayo watu wengi tunaielewa na imethibiti kwenye Qur'ani, amesema la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin. Lakini ndani yake, katika siri zake dua hiyo, ndani yake Nabii Yunus alayhi salam alisema ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Nitakuja kuelezana baadaye kwa nini hii ya hayyu ya qayyum na tumeipata wapi hiyo mpaka Nabii Allah Yunus amesema ya hayyu ya qayyum. Ndio nikuelekeze hizi aya kwanza zenyewe ambazo zimezungumzia jina hilo la Mwenyezi Mungu, kisha baada hapo tuingie sasa katika mara ngapi unasoma na jinsi gani ya kusoma. Narudia tena, majina haya kama utayatumia kwa shida, kwa jambo lolote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu haraka sana dua yako. Anza kutumia sasa. Una majanga, una mazongi, Na mambo magumu, Mwenyezi Mungu anayajibu haraka sana ukitumia majina haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina la kwanza linapatikana katika Suratul Baqara. Katika wapi? Pale kwenye Ayatul Kursiyu. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Al-hayyu al-qayyum. Hilo la kwanza inapatikana katika Suratul Baqara katika ayati au Ayatul Kursiyu. Hilo la kwanza. Tuangalie la pili nalo linapatikana katika sehemu gani? La pili hilo ambalo la Hayyu ya Qayyum linapatikana sehemu gani? Likiwa la kwanza tumesema linapatikana katika Suratul Baqara, tena katika Ayatul Kursiyu ambayo ni Allahu la ilaha illa huwa Hayyul Qayyum. Bimaana hapo kwenye Hayyul Qayyum ndio hayo majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mawili ambayo leo tunakwenda kuzungumzia. Hiyo ni aya ya kwanza. Sura ya pili ni Surat Al-Imrani. Suratu Al-Imrani nalo inapatikana jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nalo linapatikana katika aya ya mwanzo kabisa inayosema Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nayo inapatikana katika aya hiyo ya mwanzo kabisa katika Suratu Al-Imrani, linapatikana jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Hayyu ya Qayyum. Jina la tatu linapatikana sehemu gani? Jina la tatu linapatikana katika Surati Taha. Katika Suratu Taha. Je, katika Surati Taha linapatikana sehemu gani? Katika Surati Taha linapatikana katika aya nambari 11, katika aya nambari 11 ambayo inasema wa'anatil ujuhu lilhayyil qayyum, wa'anatil ujuhu lilhayyi alqayyum. Ni aya nambari 11 ndani ya Suratu Taha. Nalo hilo unalipata jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Hayyul Qayyum katika aya ya kwanza, na katika Imrani aya ya mwanzo kuna Al-Hayyul Qayyum, na katika Surati Baqara katika ayati Kursi kuna Al-Hayyu Al-Qayyum. Haya ndio majina makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ukimuomba kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho wewe unachomuomba. Sasa acha nikupe utaratibu sasa cha kufanya ndugu yangu, unataka kusoma majina haya ya Mungu. Jambo la kwanza, leta istighfari mara 100. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Ukimaliza istighfari mara 100, jambo la pili utakuja kusoma Ayatul Kursi yote ile utaisoma mara 7. Ukimaliza hapo utaisoma hii aya ya mwanzo katika Suratu Al-Imrani, nayo utaisoma mara 7, ambao Allah Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa, mara ngapi? Mara 7. Baada hapo utaisoma hii wa'anatil wujuhu lilhayyil qayyum, nayo utaisoma mara ngapi? Mara 7. Ukimaliza hapo sasa, tazama namba ya jina lako, tazama namba ya jina lako, alafu soma hizi majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa idadi ile ya namba ya jina lako. Kila mtu na namba yake katika majina yake, na kama ulijui namba lako basi ukinipigia katika namba yangu hii ya 0740 50 34 54 nitakutajia. 0740 50 34 54 nitakutajia. Namba hizi tunazipata katika herufi al-abjadia zile, ndio tunapata namba za namba yako. Mfano mimi Aliyu, jina langu Aliyu. Aliyu namba ngapi? Ukienda kule utaangalia unazipata namba zako. Na watu wengi wananiulizaga bwana, una shekhe unazungumza lakini usemi jina lako nani? Jina langu naitwa Ali bin Othman, Ali bin Othman. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kuna mawili, unaweza ukataja kwa namba ya jina lako ama la, basi ukalisoma jina hilo mara 313, bi maana ya Hayyu ya Qayyum, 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 mara 313 baada ya kumaliza utaratibu huu. Na kama utakuwa hizi kuzisoma uziwezi, mfano ayati Kursi kuisoma huiwezi, laba hii la Imrani kuisoma huiwezi, laba hii ya mwisho kuisoma huiwezi, achana nayo. We dili na Hayyu ya Qayyum, bi maana ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, utafanya mara 786, mara 786 utadiri na majina haya. Wallahi lazim, chochote utakachokiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Chochote utakachokiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.